Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tumekutana tena katika usiku mwingine, usiku mwanana, usiku ambao tunapata fursa ya kuweza kuongea kabla ya kuweza kuweka viwiliwili vyetu katika vitanda vyetu, kwa maana ya kujipumzisha ili tuweze kupata utulivu wa nafsi zetu. Ndugu yangu katika imani unanifuatilia katika wakati huu tuliokuwa nao, tunayo mambo mengi sana ya kuweza kujadili ambayo jamii yamepotoka kwayo na kuyafanya kwamba ipoteze mwelekeo wake. Ndoa leo hii zimekosa thamani ya kuwa ni ndoa kwa mambo mbalimbali. Leo nataka tuzungumze kipengele kimoja tu, kwa maana kwamba kuna baadhi ya makabila ambayo makabila hayo wana mila zao wanapoikurubia ile kufunga ndoa. Wapo makabila ambao wanajali pande zote mbili, kwa maana mtoto wa kiume na wa kike. Japo pia kabila hizi nyingi mtoto wa kiume huwa hana nafasi ya muda mrefu kuweza kufunzwa na kufundwa namna gani ya kuishi na mke wake. Tunatambua kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wenye kawama, wamepewa usimamizi wa wanawake, ndio wanaowasimamia katika mambo yao. Ingependeza na ingefurahisha wachumba hawa wawili, mchumba wa kiume kumradhi, aweze kupewa nafasi zaidi kuliko mchumba wa kike. Kwa nini nasema hivi? Inafahamika kwamba yeye huyu wa kiume ndiye atakayekuja kukaa na mwenzake wa kike, ndiye atakayemuongoza katika mambo mbalimbali. Ikiwa huyu mwalimu na kiongozi wa nyumba ndiye ambaye hana elimu, unafikiri nyumba hii itaongozwa na kitu gani zaidi ya vilio, dhulma na matusi yatakayoweza kutawala katika majumba yetu haya? Kabila nyingi zinatoa mafunzo mengi sana kwa mtoto wa kike, lakini pia mafunzo yao mengi ni kuhusiana tu na kile kinachowajumuisha katika faragha. Watu watafundishwa kila namna ya kufanya, lakini tabia na adabu, kufunzwa na kufundwa mume ni nani, anahitaji vitu gani, ni wachache mno ambao wanatoa elimu hizo. Kuna makabila yana mafunzo au yana ngoma zao wanazoziita misondo. Mtoto anapigiwa msondo. Wengine huita mkole, kama wenzetu katika nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Namzungumzia ndugu zangu wa Zaramu, tenda mtoto amepelekwa mkoleni, kwa maana kaenda kufunzwa namna gani ya kumhudumia mumewe awapo naye faragha. Lakini pia ndugu zetu wa Makonde wana msondo ambao mtu anapigiwa msondo kuandaliwa kukiendea au kutoa nafasi ya tunda kulika katika mazingira mazuri. Lakini pia maeneo ya pwani mengineyo wana unyago. Maeneo ya Tanga na maeneo mengineyo wana kitu kinaitwa unyago. Unyago sijui labda ni kinyago asili yake au ni kitu gani, mimi sitambui vizuri. Hizi zote ni njia za kuandaa hawa watoto wa kike waweze. Na sehemu nyinginezo, wewe unanifuatilia nawe una neno lako ambalo mnatumia huko kwenu, kwa maana mnahitaji kuwafunza na kuwafunda mabinti kwa ajili ya kukabiliana na mikiki mikiki ya ndoa wawapo katika ndoa zao. Lakini mafunzo haya nimejaribu kupitia mafunzo ya unyago, nikajaribu kuyapitia mafunzo ya msondo, japo ni ngumu mno kukupa taarifa zao, lakini alhamdulillah nilipoyaangalia nikaja nikagundua yamerakizi zaidi katika kuhakikisha kwamba watu wawapo faragha wafanye nini, na ameacha katika upande mwingineo, upande wa vipi nitaishi na mume wangu, mambo gani muhimu ambayo hayahitajiki kufanyiwa mume, mambo gani muhimu natakiwa nimvumilie mume wangu. Haya ndio ambayo niliyaona ni mapungufu makubwa, bali yamekwenda mbali, kuna mpaka ushirikina ambao uko ndani ya mafunzo haya. Ni kitu cha kawaida tu katika ngoma za unyago mtu kuambia leo atakwenda kukalia utumbo wa nyakanga. Nyakanga ni mtu mkubwa katika unyago ambaye yawezekana labda ndiyo shekhe au mwalimu mkuu wa ule unyago. Nyakanga huyu mara nyingi anakuwa na uchawi mwingi ambao anaenda kujifunza ili kuweza kuwafunza watu. Kwa hiyo kabla ya mwari hajawekwa kuweza kufundwa, Anatafutwa baadhi ya vitu, kuna miti maalum ambayo inawekwa yai na vitu vingine, inafukiwa kwenye kipembe cha nyumba. Hapo ndo panaitwa pana utumbo wa nyakanga. Maana yao ni kwamba usije ukatoa siri za ndani. Kuna mizungu wanaita mzungu, ni mazoezi fulani ya kuweza kumburudisha mwenza wake awapo. Kwa hiyo ana kila aina ya majina. Kuna karume kangu, kuna kinyanyavuo, kuna wana majina kidogo ya kutisha ambayo haya yote hufundishwa. Lakini kila hatua kwenda hatua nyinginezo, kuna anayeombwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Yani mafunzo haya unaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Sasa hatupo katika kuangazia zalati zao hizi. Sehemu yangu nataka kuangalia migogoro na mizozo inayotokea, ni kuonesha kwamba wanandoa wengi wanaingia katika ndoa bila ya mafunzo ya ndoa, especially vijana wetu wanaume. Wewe ni shahidi unayenitazama, kwa kukosa mafunzo haya ambayo ni mafunzo adhimu kwa wanandoa, kumeweza kusababisha vilio vingi vya kuweza kufanya kwamba kila unayemgusa, ukitaka ofisi yako iweze kupata fedha nyingi, zungumzia matatizo ya wanandoa, gusia tu, kila mmoja atakuja kulalamika, mume wangu anifanyie hiki, mke naye analalamika mume, mume naye analalamika mke wake, mjeuri, hana adabu, haniheshimu, maneno mengi ambayo yatakuja katika upande huu. Kikubwa ni nini kinachokwenda? Ni kwamba hawa watu hawakupata mafunzo ya kutosha katika upande wa ndoa. Hivyo basi kuwafanya daima wanaingia katika mizozo kila siku ya vurugu ya kukosana kwa ajili tu ya kuwa hawakupata mafunzo mazuri katika ndoa. Ni wito ni utoe kwa mashehe na watu wataalamu. Leo hii nchi mbalimbali zimeanza kuweka. Wenzetu wazungu wana tabia mara nyingi ya kuandaa kitu ambacho mtu akikaribia atakifanya kile kitu. Mtu anapokaribia kufunga ndoa anaanza sasa kwenda kununua vitabu. Vitabu hivi vimpe muongozo, naishi vipi na mwenza wangu katika ndoa. Kwa hiyo hivi vinamsaidia yeye kuweza kuondokana na balaa na tatizo la ndoa. Lakini ukija upande wa pili, ni kwamba wale ambao hawajifunzi haya mambo ndio wale ambao wanaingia katika mizozo mikubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa mashehe na wanaohusika katika upande huu, wakati sasa umefika ili kupunguza tatizo la talaka na vurugu na ukosefu wa mawadda na rahma. Basi sasa taaluma za ndoa ziweze kutolewa, semina mbalimbali kwa vijana wetu wanaokaribia kuoa na hata wale ambao waliingia kwenye ndoa bila ya kujua huququ zawjia, haki za wanandoa ziko vipi, waweze kufundishwa ili waweze kuondoka. Na ili lizingatiwe kwamba hata aliyesoma dini anahitaji pia semina. Wapo watu elimu zinafufurika kwenye masikio yao, lakini muamala na mke wake ni sifuri, muamala na mumewe ni sifuri, lakini wamesoma hawa watu, elimu wanazo, kwa sababu kila mwanadamu anahitaji kuzinduliwa na kuweza kujitambua. Elimu hizi na semina zikitolewa kwa ikhlas, kwa malengo ya kupunguza na kunusuru ndoa za watu wengi, tutaziona baada ya muda fulani zinaweza kurekebisha jambo. Nchini Malaysia na nchi nyinginezo yasemekanwa tayari imeshakuwa kwamba ni sheria, huwezi kufunga ndoa mpaka uweze kwenda kushiriki katika semina, halafu baadaye ndio sasa unaruhusika kwenda kuomba kibali cha kuweza kufunga ndoa. Ni nini malengo yao? Ni kujaribu kumpa majukumu kijana na yule binti wajijue wanaingia katika mkataba, mkataba ambao ni mkataba wa kuvumiliana, kuhurumiana, kupendana, kutafuta watoto. Huu ndio mkataba. Kwa hiyo mkataba huu, kabla mjaingia kwenye mkataba, ni pande zote mbili zinatakiwa zipate muda wa kutosha kujua mkataba, kwa maana nafunga mkataba na Aisha au nafunga mkataba na Muhammad, lakini nitaishi naye kwa taratibu 1, 2, 3, 4. Kitu cha kawaida, jana watu walioana, leo mume ameamka anamwambia mke fanya hiki, anamwambia mimi sina muda huo bana, ukunileta hapa mimi nje nikufanyie vitu hivi. Hajui kumbe ilikuwa ni katika haki zake kumtii mume na kile anachomwambia alitakiwa akifanye. Hali kadhalika asubuhi ya pili tu wanandoa wameoana, wanatoka kwenda kazini, inaweza kuwa kama sasa hivi ilivyo, wanawake nao pia wanashiriki katika kazi mbalimbali. Mke anamwambia mumewe mwisho wa mwezi nataka kitu fulani, kwani wewe si unafanya kazi? Hajui kwamba hana uwajibu mke wa kujihudumia. Wajibu wa mume ni kumhudumia mkeo katika matumizi yote.
Sasa haya yote ni mambo yanatakiwa yawekwe wazi ili kupunguza vurugu katika ndoa, kupunguza chuki na mifundo katika ndoa. Watu wameanza vizuri, wamekaa miaka 10 na kitu, mume kendaongeza mke wa pili, tayari mke ameshakuja juu, familia inavunjika kwa sababu mke huyu alipoingia hakuelimishwa kwa mujibu wa kifungo chetu cha ndoa. Pia kitamruhusu mume kuoa mke mwingine na ukaishi naye wewe, wawili, watatu mpaka wanne. Hiki hakikuwekwa katika mkataba, watu hawakujua pande zote mbili. Kwa hiyo wewe habibi mushahid, wewe unayenitazama, ni nafasi yako. Unaweza kuwa ni mtaalamu, ni mwalimu, ni nani. Andaa hizi semina tuweze kunusuru vijana wetu, tuzinusuru ndoa zetu, tuzifanye ndoa zijae furaha, kwa sababu mawaddata wa rahma yanakosekana kwa kuwa watu hawana elimu ya kutosha kwa kile wakiendeleacho. Na kusihi uendelee kubakia hapo ulipo, kwani hapo ulipo ndipo wa ila liqa.